Ulizaliwa wapi?
Okongo.
Oh, ulizaliwa Kongo. So mliishi Okongo for how long?
Okongo
Watu wajui Okongo ni Makongeni.
Makongeni.
Yeah.
Okongo, Okongo tumekaa. Tumekaa. Mimi nilitoka Okongo nikiwa class 3. Class 3.
Okay.
But watu wetu wote wamegrow huko.
Yeah. So siblings uko na wangapi?
Tuko wa sita.
Uko sita, mademu watano, boy moja. Uko wapi kwa hii?
Last.
We ndio last? Oh, budako alijaribu kabisa, ilikuwa lazima apate boy.
Nakuambia. Alikula njugu mbaya na mamkombero. Na maombi. Manze, ikabidi the most high amemsikia.
Oh, okay. So nini, kwani gap yako na masista zako ni aje? Juko nasema au wengine wote waligrow up Kongo.
Si bigi. Kama mwenye nafuata sasa yako ameniacha na miaka 4.
Miaka 4. Oh, okay. Na kabuda ali take 4 year break ashindwe, should I gamble again?
Miaka 4.
Alijiita mkutano.
Miaka 4.
Akabaki amegamble.
Miaka 4.
Okay, alafu Okongo chuo?
Chuo nilianza Ololo. Kaloleni Primary. Nikatoka Kaloleni Primary sasa tukiwa miaka yole nikaenda chuo inaitwa Edivel kwa hapo Doni Phase 5. Nimejaa kila mtu wa ghetto asowe. Hai nikaenda hai inaitwa Jehova Jireh, bado iko tu huko ghetto ghetto huko ndani.
Ati inaitwa?
Jehova Jireh.
Jehova.
Jehova.
Hey, damn.
Jehova.
Jehova Jireh.
Ni ilikuwa ya wakati wa kanisa mbaya.
Jire kama ile ngoma.
Yeah, Jireh.
Jaira.
Ni Jaire, hiyo.
Yeah. Yeah. Oh. Okay. Hapo uka 4 years hapo.
Hapo kwanza, hapo si 4 years, hapo ni 2 years. Juu vile nilimaliza Ngaraima, bado sikuenda hai. Juu ya maganji. Nilikuwa nimepass lakini maganji hazikukua, so nilikaanga nje 2 years.
Yeah. Oh, okay.
Before niende. Na nilienda ilitokaje? Nilienda hadi mimi ndo niujipeleka, sawa. Juu mi hupata project fulani hapo Koma, Maisa headquarters. Wao hutengenezanga hii artificial turf. So nakuanga hapo kama mtu wa mkono. Kwanza tunaanzanga na kung'oa miti, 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 real, real, real trees. Nikapiganga hapo miezi kama 4. Uzuri hapo sawa walinitrust mpaka wera ikakuwa ni Dembe Teila. So hapo ndo nikarudingi, nenda kwa madha namwambia, niko na hizi madoo. Mimi nasikia kurudi Muste. Ai, Muste sasa hiyo atakukubali kweli, wacha tujaribu. Tukajaribu tukapata Muste, nikaingia. Kuingia tena ikakuwa ni kuna zile mapilika pilika za kupata hizo mamukuchu tena ni noma. Tena nikaanza kukua kama gera huku Raunda. So Raunda kuna sister yangu alikuwa amemarika na kadere fulani. So hiyo kadere ndo nilikuwa namsikiza. Isi mimi naweza kuwa naingia round na magizgiz ama kuanzia 6 hivi mpaka saa 4. Ama kama siendi chuo naipiga tu full day. Sasa juu kata sio kukua shemeji ikakuwa, ni sawa we kuja. Afu hapo sasa nikapatanga hizo doza naweza buy food hadi home. Naweza changa changa zifike thao nipeleke chuo. So nikamalizanga tu hivyo sasa tu nikijitafutia thao, naenda na kanja, thao 2 naenda na kanja, 15 naenda na kanja.
So job ya mathru na do after chuo. Yeah.
Alafu ilikuwa sasa si unajua juu ule dere tunajuana, so kazi yangu si ngumu hivyo. Mimi naweza kaa tu hata ndani mkiingia mimi nianze kuwatos. Nianze kuwatos. Hivyo haikuwa ngumu hivyo. But hapo kwa kutosiana sasa si unajua kuna zenye unakinya. Kuna wale makastoma sasa wewe kujua wamenice tu na wewe, wanakujenga. Nilikuwa naachiwa za macho sana. Juu nilikuwa na mamistari. Yaani tukikaa hapo ndani customer akiuliza kitu, yani style nda kujibu tu watu urarukaga wote kwa gari wanashindwa hiki ni kigani. Sasa wanashuka, hebu kwanza kula hii soda, kunywa hii soda.
Yeah.
Sasa nilikuanga nakatengeneza. So nikaanza kujilipia hapo system. Hapo bado ndo tunasosi kiasi. Mpaka nikamalo tu. So after kumalo nilikuwa najua mimi maisha yangu kitu Mungu ameniandikia kwa hii dunia ni kukuwa msanii.
Oh.
Kukuwa msanii si struggle any. Zuu kuja tu, zuu kuja tu. So mi kutoka hapo nilimalizanga tu hivi kama nimeanza usanii. Usanii sasa nikaanzanga kufanya set book. Nikaanzanga na group fulani hapo inaitwa Elites. Nikapiga tambili, nikatolewa hapo nikaitwa Fanaka.
Sasa huko Fanaka nilikuwa naua kama kitu ingine. Yani nilikuwa tu ule otero, nilikuja nikageuka otero.
Yeah.
Mpaka ikakuwa siwezi toshea hapo tena. Tafute space ingine. So hiyo kutafuta space ingine ndo nikaanzanga kwenda sasa kupiga hizi ma stand up.
Oh, okay.
Stand up pia ilikuwa jani ingine. We!
But nini, wacha tu rewind kidogo tuchanue watu juu ya vitu kadhaa. Muste ni system, si ndio?
Mm.
Chuo.
Shule.
Giz giza usiku.
Mm.
Okay, yeah. Leo ni jo. Pia si tuna lunch, kumalo ni
Kumalo.
Kumalo ni kumaliza.
kumaliza.
Mm.
Yeah, so tuko hapa jo. Hii ni
Jehovah Jireh ni the Lord will provide.
yeah.
Eh.
Oh, alafu chuo yako ilikuwaje? 'Cause tulikuwa na nani hapa?
Nani?
Tulikuwa na X-ray.
Aha.
Taniwa. X-ray alituchekesha sana. Juu pia alikuwa, I think chuo yao ilikuwa Oyole. Alikuwa anasema ati ilikuwa serious 'cause kuna siku ati walikuwa wanatoka leo, wanacha hii ni class, hii class ni form 2.
Imara. Aha. Aha.
The next day wanakaa wanapata madha fulani amemove in ni keja.
Za matiplo kwa hivyo, si uongo, si uongo.
Sasa inabidi wamuvie juu kuna madha pata madha pale ameingia na ka mattress na anaosha vyombo hapo,
Eh.
Ama mnapata hadi ilishageuzwa
classmate.
Mko form ni gani?
baesa, sawa?
Yeah.
Nyinyi mko huko first floor. Sasa hata before uingie chuo kwanza unapitianga kwa hiyo baesa ndani upande stairs ndio uende chuo.
Mm.
Yeah. Yenyewe.
Haiziko. Kwani mtaani.
To get an education. Yeah.
Mimi nao chuo wenyewe. Chuo nilikuwa msmart. Siwezi kudanganya. Mimi sijai kuwa below top 10.
Yeah, oh, okay.
Tangu nianze tu schooling nilikuwa na hiyo ndo nasema ilikuwa inanisaidia because unapata kwetu tumebeat, yani tumesota, niko njaa hadi modern ndiye anashindwa. Mbona Abasa yuko hii shule? Ati yeye alifukuzwa jana? Hapana. Kesho mpigeni simu mwambieni akuje. Bora tu princess muone. Like hadi mamode wanadai kunichezea, wanaona ai bana.
Yeah.
Ule boy akiwa daro daro huyu changamuka. Juu mimi nao maswali nilikuwa nazo kama kitu ingine. So hiyo ilikuwa inanisaidia ile ya naitwa itwa shule saa zote. Mtihani iko karibu, kuja. Mbona uko home, kuja. Alafu ma friends bado tena nilikuwa na wamake rahisi. Juu unapata kuna warasta wenye wanaona wewe ndio best yetu, wewe ukuangi mtiaji, wewe pia ni mblena lakini unapasingi.
Yeah.
So nilikuwanga na marefu sana. Alafu mimi sikuwa ule boy watu wa kukaa na machopi. Ati machopi wawili wameshikana wanazii. Mimi nilikuwa nakaa na mtu yoyote.
Yeah.
Mimi sitaki kubagua. Nilikuwa sasa hiyo ilinisaidianga, shule nilimaliza fiti. Kabisa.
So nini, Buda Railways alikuwa na do?
Alikuwa messenger. Oh, sasa mimi unaona tena nikianza chuo nilipata mimi budangu alisha retire kitambo.
Okay.
Nilipata sha retire. Alafu si unajua watu wa Reru sijui alikuwa na ngori gani, sijui madoo zao, sijui zimekuwa mawapi, nini nini. So nilimpa, yani nikiwa conscious, nikianza chuo nilipata tu kushaanza kuchecha. Nilipata tu pande yake kushaanza kuchecha. Sa that's why nasema nilinotice nimegrow kwa hiyo depression tu, si ati tumeianza saa hii ama kesho ama jana. Ilianza before. Ilianza before.
Okay.
That's why mimi hukuwa mdeep na vitu, nikifanya kitu naifanya na aggressiveness ingine. Mwenda. Ni juu huko place nimetoka, like zimejichanga mpaka inakuwa sasa mimi ni msee hiyo type.
Na Mdhama ilikuwa, yeye alikuwa na do?
Mdhama alikuwa anafulia wasee manguo. Like sisi ni wa kawaida kabisa ile, yeah, ile to the.
Ghetto life.
Mdhama alikuwa anafulia wasee manguo. Na angeweza nilipia chuo.
Yeah, naelewa.
Labda tu tusosi, unaona, juu hizo do zao ni za hand to mouth. Alafu pia mshahara ya mzee bado pia tena haiwezi tena support mimi tena chuo. Unaona, labda ikuje tu ilipe rent na kujazilia zile mafood tutakula juu. Hata hizo kufua si ati ni daily. Kuna time watu hata.
Yeah, najua.
So
Kuzio lazima. So place ka Kayole ndio ufue, lazima waende neighborhood zingine, si ndio?
Koma, Isili. Walikuwa nafika hadi huku South C, South B.
Yeah, najuaga hiyo. 'Cause kuna zile places mtu hujua anaenda tu anakaa pahali kwa gate, karibu na gate, so inabidi ukamu.
West. Walikuwa wanaenda mbali sana. Hadi juzi tulikuwa naye Ocha, alikuwa ananiambia place walikuwa wanaenda kutafuta food. Karibu hadi nilie, nikaona we.
Umadhi inafuata nimbaie ndege basi siku ingine.
Walikuwa naenda wapi?
Wametembea. Yaani ni distance far sana. Mali pa gari na nilipisha so mbili. Na gari ya ocha mali na kukata so mbili. Ni mbali yo.
Ni far we.
Ocha mali unakatwa jil.
Yeah, najua.
Mali sasa hadi unaenda na senke senke na kutisha so 8.
Yeah. Oh.
Gari ni jil, senke na juu ni far. Ni far. Far, ni far, ni far, ni far.
Oh, okay. Na kwani saizi mother Buddha wakocha?
Wako ocha, wako ocha. Ni wazae saa hii. Ni wazae.
Oh, okay. Oh.
Wako ocha wote.
So tuko tumefika place ya comedy. So comedy ukajipataje? Set books to comedy hii ile happen.
Comedy sasa. Oh, setbook sasa. Setbook ilikuwa stoshei sasa. Like hadi Mamode napiga show, Mamode ananikuja ananiambia wewe yenyewe usipige show hapa. Si utafute hata Churchill, si utafute hata nini. Like walikuwa wanashinda wameni recommend. Juu yenyewe characterization ilikuwa mchungu. Yaani character mi umalo. Mi umalo. So ikakuwa sasa tutoke hapo sasa. Tujaribu comedy. Comedy sasa. Hiyo ndio imekuwa jani ngumu. Comedy nilikuwa natoka Kayole mguu sawa mpaka Kani.
Yeah, oh, damn. Kayole mpaka Kani. Hiyo ni distance.
Hata sijui nini.
Yo bana.
Sijui shortcuts. Najaribu kuona.
Yes.
Nilikuwa natoka Mio 6 nafika Kani 10. Alafu tena ili ni cost kitu kama mwaka mzima, hata si mwaka mzima, mwaka mbili juu. Show ya kwanza nilipiga 2018. So 2017 na 2016 zimekuwa years za kutembea, za kukanyaga zini. Nafika nimechoka mpaka nikiitwa pale na sau nilikuwa nakuja kusema jokes gani.
Yeah. Hiyo ilikuwa watu walikuwa na mituko, ilikuwa ni Tuesday ama Monday?
Tuesday.
Tuesdays, eh? Yeah.
Mpaka nimesahau nasema jokes gani juu umesahau. Rudi home. Kuja next week Tuesday. Hiyo home tena ni kurudi tena Kalesa.
4 hours.
Nimetoka huko sijamake do yoyote, sijamake income yoyote. Kwa hivyo niko sure nilikuja njaa mguu, niko sure narudi njaa mguu, na niko sure nikifika bado hakuna form, kuna kitu naenda kusosi ama ati sijui nafanya nini ama nini. Show ya kwanza walinipea 2018. Siku fulani Cecil alikuwa amekaa Kenya. Ilikuwa show yangu ya kwanza. Sasa nilipewa juu mimi ni mgeto, alafu Cecil ni nani? Regerege nini kina nani wanapendanga regerege, watu wa Mtiacha. Kaka tuko na kijana wa Mtiacha hapa. Mwekeni mbele mbele. Mimi wekwa mbele mbele na ua.
So joke ulidu ilikuwa juu ya?
Juu ya mamat. Juu ya mamat kwa naongea juu ya madonda. Vile wanaweza kugonga rahisi, unaweza enda tao ukimuuliza OTC iko wapi? Sasa hapo gari mali nabeba ni OTC. Lakini namuuliza OTC iko wapi? Anakushi, uko mbali bana. Ingia hapa kwa gari ya Kayole, utanipea 250 mimi nitakufiki. Anakupeleka Kayole, anakuzungusha, anakuzungusha, anakuleta tao hapo penye ulikuwa pa. Anakuambia brother, OTC ni hapa. Anakubambua lakini chwani yako si alishakula. Si alikuwestia mpaka time alikuzungusha hadi mtaani.
Yeah, no, naonyeshwa.
Nilikuwa na majokes ka hizo. Zilikuwa zinaua.
Yeah. Oh, okay.
Hapo alafu tena hii comedy imenitesa. Unaona tena kuna ile ati wewe ni mgeto sawa, kwanza umetoka myo. Watu wanakuona wanaanza kuchukua marauo wanazisunda, wanajua wanachukua malapi wanazitoa kwa arena, wanajua hapa zinaweza zidi. So bado zilikuwanga zinanikatisia. Alafu unapata hadi watu wanataka kukuongelesha ni wale watu pia hao walisafa. Mimi kwanza mimi hushukuru Smart Joker sana. Smart Joker alikuwa msee wa kwanza kunibuyia lunch, msee wa kwanza kukubali nipiga naye picha, like msee wa kwanza kukubali kusikiza mistari zangu azisharpen nini nini nini, like mimi hukuwa na mrespect. Kwanza hapo mbaya mbaya kwa makomedian wote Kenya, Smart Joker na Victor Naman. Hao mimi kwa nimewaheshimu.
Yeah.
Victor Naman yeye alinichinjia hadi kuku.
Yeah. Wapi kwa?
Huko kwake Kimbo. Niambia yo Santos, unaona hii nalala leo.
Oyan, hiyo kitu ipigwe kisu ndio huyu mgeni akawapa. Faster.
Kakienyeji fulani.
Kakienyeji fulani.
Hiyo najua.
Sembe ni arega, nakwambia ni twende twende, inadonjo. Alafu tena after hapo tena akanimalo vizuri, akaniambia wewe kwanza shika hii showbiz. Nilisikia tifi. Like hao ndo wale wasi washaifanya. Hizo ni zile time sasa nilikuwa na feel niko devalued nini life. But hao ni wale wasi walinionyesha ngai nini unaweza ingia hivi mambo iko sawa. Au mewa respect.
Na mzeka Victor na feel alikam kujuaje juu ya, cause he was also one of the first people kwanza kutumia internet. Unafikiria alikam aje kujua juu ya story na vile internet itakam ikuwe bigi? Kwa sababu akianza internet ilikuwa small sana, unajua.
Mimi yenyewe sijui. By the hata akinipigia story yake, aliniambia alianza kitambo. Alianza kitambo. Sisi hadi tukikutana, si ati aliniona ndo tukakutana zi. Alikuwa anafanya collab na dem fulani. Anaitwa Mary Tindo. Sasa Mary Tindo anaambiwa atafute karakta ya mtu mwenye anaweza bonda. Mwenye anaweza ngoa vizuri. Na yeye anajua kuna mmoja nilikuanga naye Churchill. Anaitwa Abbas. So ni through hiyo Mary ndio si kuja tunapatana na Victor. So Victor uniona anajua ndio hiyo sura. Tumeipata. Sasa after hapo ubambika, si uko sasa na relationship fiti kutoka hapo. So kutoka hapo tena wasanii tena wamekuwa tumeingia na fiti. Mse kama Cartoon naweza mbig up sana siku zote, Dana Daisy, Shifira, Jasper.
Yeah.
Hao ni watu walinishikilia na wakakata kuniwachilia.
Yeah. Katuni nini hii skit mlifanyaga ilikuwa ni ad ya KFC ama ilikuwa ad?
Ilikuwa ad.
Ilitokea vizuri.
Kitu fani. Mi sikukanjwa hata bob kwa hiyo ad, sawa. Hadi wa leo, hadi siitishangi kitu. Ni juu nilijua like hizo ni sasa ile kulane. Yo, si lazima.
Yeah.
Sawa, unapata. Kuna watu like wamesheka mamisuli kwa hii industry mpaka hadi wakikugonga utanyamaza tu. Na hata utaenda mahali ubonge. Unajua utatii. Juu mi kwanza mi hukuja na tii kwa nini naona bedhe siwezi sema tai kunipea mileage. Unaona ilinipea. Ilinipea ile sana. But hata kama wakunikatia keki, mi huona iko tu sawa.
Yeah.
Iko tu sawa. Mi sitashinda nikiekea watu lawama zi. Kwanza hata hiyo keki maybe sasa ingekuisha isha. But nini ina happen sahi bado niko, bado nasukuma na bado kuna keki inatokeleze. So mi hadi huko mtaani pia mi wajivo, mi waambia pia hivyo wasanii like kuna zenye itabidi tu ufanye na hiyo keki isitoke. Kwa nini? Because of the future, because of zile relationship tuna create.
Yeah.
Unaona? Na bado hiyo hii industry kuna kugongwa na kuna kushiba.
Yeah.
So ukiingia expect hizo vitu zote. Usiseme ati wewe ni mnoma sijui ni nini na kitu fulani itakufanyikia zitakufanyikia zote.
Kwani mkichapa ulikuwa na expect kakitu kanatoka?
Si ndio? Kwani utachapa vako?
Oh. Lazima sikuwa najua, unajua vile.
Na ni advert. Ilikuwa kitu itoke na ni advert ikakuwa ilikuwa tupe nani? Lakini juu wewe ndo tunaona kuna kelele mingi, wewe ndo tukaita, ikakuwa sawa. Na hii kitu itatoka after mwezi moja hiyo keki yake. Sawa. Haikutoka. Na by the way, time nilikuwa na struggle bado, nilikuanga huko bado maeria sina form. Lakini tena mimi huishukuru tu like sijaiwekea kasi ama nini ama nini. Lakini hawajawahi nikanja. Lakini tulikula kuku free. Johnny KFC.
Yeah. Yeah, 'cause hiyo ad ilikuwa true sana. Hiyo ilikuwa zile ad as in muijua ka joke more than ad.
Bana.
Unachiketa nikibonga juu yake msemanga ile joke ya KFC, si ati ile ad ya KFC. Mlichapaga vipoa sana. Oh, okay.
Wazi.
Yeah, man.
Hiyo tuli. Hata ilikuwa impromptu tu. Uko wapi? Kuja. Sina fare. Shika acha nitume. Tin, tin, tin. Ikakuwa ni hivyo teketeke. Piga twende maliza enda home.
Oh, okay. Na sasa we mwenye ulikam kurealize 'cause yenye kuna hii time unasema ulibuy phone na uko unataka tu kupost online. Ulikam kujuaje online is the way to go?
Because at some point sisi wote tulikuwa tunataka TV, kila mtu alikuwa anatry kuwa the next Churchill, the next Vioja Mahakamani, the next, unaelewa? Kila mtu alikuwa anatry kuingia TV.
Mi naweza sema ni through experiences. Unaona hiyo time corona ikiingia, watu wasanii wachache ndio walikuwa wamedisiwa sana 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 sana. Na mi nilikuwanga nasoma hizo ma comments. So kuna comment tu moja, nimesahau jina huyu msee. Kuna comment moja niliona, kuna chali alisema, "I wish I was a comedian, singewahi enda Churchill, ningekuwa na channel yangu nifanye hizo ujinga zangu hapo. If I fail ni mimi, if I win ni mimi. Badala ya kuandika jokes, naenda napea mtu anaeka kwa channel zake zinamremuneratia." Nikatingisha hapo kichwa kidogo, niko, "Hey, come back again, come back again, msee anasema nini?" Saa kutoka hapo niko na nikaanza kuingia kwa hizo nini, naona video zangu hapo, naona hey, hii imeuma hizi likes zote. Kwa hivyo ningekuwa kwangu iume hivi vile imeuma kwa hii, ningekuwa mbele.
Yeah.
Okay. Oh, na afadhali ukuwe na kitu yako yenye unateseka nayo lakini ni yako kushinda kutesekea ya mtu mwingine.
Yeah.
Okay, niko na basi, wacha nikufe njaa hapo, wacha nishibe hapo, lakini ni kitu yangu.
Yeah.
So kutoka hapo sijaiangalia nyuma. Hata stand up niliachanga kuandika.
Yeah, after hapo ukamwa tu.
After hapo juu tena, alafu tena stand up sasa ikakujanga ikapotea nini nini, nikaona si ni hapa hapa. Lakini stand up mi hujua niko crazy than crazy.
Yeah.
Like ai, jokes zangu ni real, ni moto. Ni vile sahii tena huwezi zisema kwa hizi mashort clip.
Yeah, najua zinataka.
Yeah, naona na feel na waste energy, kitu naiandika kutoka asubuhi hadi saa, alafu naisema ai, inadai crowd.
Yeah, but umenotice hiyo nini imeanza ku industry imeanza kufufuka, 'cause siwecheketa Crazy Kennar na do stand up yake December. Sisi best yetu inaitwa Rapture pia anafanya December. So inaanza polepole, alafu hizi ma live shows zimeanza kujaa. Chiki majuzi mkurugenzi amejaza, nani Njugush pia alijaza, 'cause unajua tukianza hiyo culture ya kujaza theaters to watch acts, itafanya pia stand up ita grow. Unaelewa?
Na unajua hata shida inakuanga nini? Shida inakuanga wasanii. Wasanii walipwangi poa.
Yeah.
Na stand up ni wera yo. Stand up ni kazi. Like ina take effort mingi, ina take effort mingi. Ndio nikuje nikuambie joke moja yenye najua itakuua ikumalize. Wewe jua mi labda niliichonga siku mzima. Sawa, show ni Sunday, lakini leo Monday nimeanza kuandika mistari za hiyo show. By Thursday ikifika niko na show yote ready. Thursday na ni Sunday. So kutoka hiyo Thursday, Friday, Saturday ni kurehearse. Bila ile pepa, bila ile nini, bila ile nini, una get. So ni kumaanishaje nimetumia 6 good days na kuja kutengeneza show ya 3 minutes ama ya 4 minutes. Alafu nikishaifanya kulipa tena, wewe tena unaanza tena kuniambia next week, next month. Hiyo do kama sisi tulikuwanga tunapiga huko, tunapiga show leo hata ina ya kesho ama leo, lakini hiyo mundesha itakuja baada ya 3 months, okay? Obviously you have incurred some bills, eh?
Yeah.
Yeah, they have accrued. Mpaka ile do hata ikikuja haisaidii.
Haisaidii. 'Cause deni ukula kila kitu jo.
Haisaidii. So ndio maana wasanii wapo walikuwa wanaumia. Like inakaa. So unakuja unaona, mimi niteseke hivi vyote napeleka pale hii kitu alafu bado tena unamea we kwenda. So hadi tulikuwa na wasanii wengine wenye wameanza kuomokamoka, sitaki kuwataja, wananiambia nini? We usiende huko, heri ukae huko njaa. Sawa, sana sisi kwa redio hiyo do tunaipata within sijui bla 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 bla. Wanakuuliza, unaona, yenyewe hizo mistari wacha tukae. So mimi niko sure Kenya ma stand up comedians ni wengi na ni wanoma, lakini hawasikii kukuja kuperform juu wanafeel hakuna do watapata.
Yeah. Yeah. Okay. So we nini lilifanya ukaacha kwenda ni hiyo tu vile uliambiwa?
Stand up.
Like Like Churchill, nini ilifanya sasa ukaamua siendi tena?
Churchill ni ile corona tu ilikam, it happened. Alafu si ati siwezi enda, naweza enda anytime. Hadi nikisikia niko na mistari nitenje tu.
Yeah.
Mistari ziko, mistari ziko. Ni vile sio burning kama ile time.
Yeah.
But kitabu nayo hujaa daily, daily kuandikwa zukua. Najua tu it will reach a time whereby if kama siendi, niko na show yangu sasa.
Yeah.
Naziwachilia juu mistari zuandikwa. So mi kuwa nimejipanga tu hivyo. Kama itawaifika siku tu nikuwe na show yangu ya stand up, na pia ya acting, nifundishe wasee vitu mbili tatu zenye najua.
Yeah. Okay. So yo sa hii journey ya nini imekuwaje? Hii journey sasa ya online kwako imekuwaje?
Amazing. Amazing. Kwanza mafans wangu online nawashukuru sana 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 zaidi. Nawatambatua Simbiti Kuzombo Tote Dembe Taylor manze warembe tena. Sio ni bamba style yenyewe. By the way, mimi na mafans hadi majuu. Sawa, Germany, Canada, US, UAE, Dubs.
Yeah.
Hao wamekuwa wakinichezea hadi Kenya. Kenya pia wenye nimepatana nao, nawashukuru sana. Unapata month haiwezi isha kama mtu fulani majuu fan amekuona akakutumia thao 5, thao 10, thao 2.
Yeah. Yeah.
Wengi wao unitumia kunimotivate.
Yeah.
Like kuna wengi wao niona wanafeel wanajiona wakiwa mtaani.
Yeah. Yeah.
Na wana feeling yenyewe bado sijafika mahali. Unaona, niko kwa hizo stages za struggling na wanafurahi kuniokolea like shika hiyo ndo sosi, shika hiyo ndo kitu ya kuvaa, shika hiyo ndo fanye nini nini. Mi mafans wangu online wamenisaidia sana. Yenyewe kulala njaa ni ngumu. Hata ni ngumu tu juu yao mafans.
Yeah.
Mi hutumia do mob, nishaishika ngiri 60 ya mafans tu. Na si ati mi huenda live ama ni ni msee tu anaona na kufollow, anaona haya hii si ndio namba yake, nampigia hivyo. Like mimi wenye imekuwa ni mechanical, like walifanya vitu ndo wanifikie ndo wanieke hiyo do.
Yeah.
So mi hukuwa nimeshukuru hiyo love sana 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 sana. Hata mi huona Kenya inafaa ni kama ndawaisota waniite niende majuu basi, hata basi nioshe choo na huko mbele.
Kwanza talking of majuu, kuna kuwaga na hiyo experience moja ile mavijana wengi wa ghetto waganayo ni ya tumlami kukuja, but unajuaga jua lami mostly au enda Kibich. Unakuwaga na lami Kayole? Kuzizi ma projects za NGO mostly unaga tu Kibera, Kibera, Kibera.
Nye Kayole ni ngumu. We, Kayole watu ni mahardcore. Mlami wenyewe ni form. Utakuja sijui na security na kaje tena watu watakuwa hata karibu na wewe. Huko wenyewe hawakuangi. Like niseme hatuko hiyo level ya kuwa needy hivyo.
Yeah.
Watu wanajitambua. Hatuko hiyo level. Like ni nini mpya watatuonyesha tujaonyeshwa nao walami tangu waanze kukuja huku Afrika. Hizi ma NGO tangu zianze kuingia kwa maslums hadi tunazijua. Mpaka tunaona hata zingine ni za ushebede. Tunazijua, sidhani hawezi kama wanaweza kuja ni sawa, but ni rare.
Yeah. 'Cause reason nilikuwa nauliza ni vile unapataga tu walami wamekuja, especially madem wanakujaga kutafuta wasanii. So nilikuwa nashindwa kaa huko inakuwaga hivyo. 'Cause unajua Mathare, Kibich, Dandora, walami wameokota. Unajua.
Kayole sidhani kama wanaweza pata warahisi. Kayole watu ni mang'aa. Shaisikia maskini jeuri. Huko maskini jeuri ni wengi.
Yeah. Lakini pia inafanyaga pia najiuliza, 'cause unapataga kuna ile story suskiaga like dem amepata kamlami kameenda majuu kamemtesa, so mshinda kwa kama maboy unapata pia kuna maboy ukapitia jo. Shauchi ile movie ilikuwa inaitwa, hii movie ilikuwa inaitwa Get Out. Uliwatch?
Maboi lazima wakapitie like ni part of us.
Yeah. Yeah, ushawatch hiyo movie inaitwa Get Out? So Get Out inakuwaga juu ya hivyo, like ni dem lami ye udetigi tu ma blacks, but adetigi juu anawapenda na detigi juu wanataka apeleke kwa familia. Familia wanafanyia boy vitu za ajabu. Yeah, so unachukuliwaga, pataga pale jo ka ex boyfriend jo ni ka slave jo.
Dhulma.
So wewe ndio uko ndani, unachika ex boyfriend anakuambia, "Jo buda, jo, get out."
Get out.
Huko ni kugeje.
Yeah, jo.
Mm.
Nini inaitwa Get Out. So but hizo nini uzichukuagaje, like ukisikia boy ameomoka tu juu ya
Mi huona ni ujinga, mi huona ni ufala. Mi hadi kuna wasanii wengine mimi siwasikizangi kata siofao watu wako nao. Juu naona sasa hizo ni picha gani unatushow. Ati juu sasa tuko njaa huku mtaani, juu hatuna form. The only thing unaweza kutuonyesha kudu ni kukuwa na mlami mzae ama ni kukuwa na madha mzae.
Yeah.
Enda huku na huko mbele. Si hatutambui. Unaona eh. Ya haiwezi, haiwezi. Hadi huko maboi wengi nadhani ni juu ameshaunguza. Unaona eh. Hizo mejio zishaikuwa hadi hao wamadha wenjio wenyewe si wa uchotwa hadi na maboi.
Yeah.
Unaona eh. Ni vile at the end of the day tushajua ni wase wa udu. Mse mtrue na wewe ni mtrue na wewe kutoka mwanzo hadi mwisho. Kwa mtaani bado bado bado.
Okay.
Bado. Hadi hiyo kitu si supportingi kwanza mimi kwa nimeshika nao nare mbaya sana hiyo.
Na saa nini yako inaweza kuwa like if you're in a position of power na unatry kuchange Kayole, nini unaweza badilisha basi?
Kayole. Kayole 1. Naweza hakikisha kuna barabara fiti. 2, naweza hakikisha maboi kuna grao za ball. Kuna grao za game zote. Naweza improve ma gym. Naweza improve ma hall, hizo ma theater halls zenye ziko huko zote. Naweza fungua hata chama ya Kayole.
Chama ya Kayole unamaanisha?
Ile ya shilingi moja. Like savings. We weka tu bob. Bo, hakuna mtu atawaifungiwa nyumba. Hakuna mtu atawaienda hosi akuwe na ana crew bill. Hakuna mtu atadedi ukuwe na bill, tunashinda tunatembea huku na macoins kwa sahani na picha. Like tunaweza cancel vitu kama hizo. Naweza sikia fiti sana. Watu wakiwa wanapata food easily juu kwanza siku hizi unajua kuna hizi modern farming. Unaweza tafuta tu hata space kadogo, utafute mapipe nini nini, uweke masukuma sijui style gani, upatane na masungura uweke sijui style fulani. Naweza taka wafanye hizo maproject sana. As in usikae tu. Kuwa na kitu ya kudu. Juu mimi na believe hata success is when preparations meet opportunity.
Yeah.
So weka kuanga unadu kitu.
Yeah.
Kuanga unadu kitu. Itawai work. Itawai work. Siku zote, siku zote, siku zote, siku zote. Mi naweza change by the way. Naweza taka hata kuchange chuo. Hii mambo ati mtu yeye hajasosi. Unaona hata hizo food hizo sosi huko hizi zinakuanga za umbwakni. Mimi naweza taka watu hiyo wakuwe na diet. Diet poa. Kama nikiwanga setbook. Kuna siku tumeenda Mombasa show Mama Ngina bana. Wale watu wako mpaka na fish bana kwa menu ya chuo.
Yeah. Hiyo ni show gani?
Kuna Mama Ngina Girls Mombasa.
Yeah, oh, okay.
Kuna hadi tu fruit bana. Alafu huyo unataka shindane na huyu kijana ako Kayole mwenyewe, ye huku la githeri haina maharagwe ama huko au huku ukatakatiwa chapo inachapo hapo supu ya madondo. Unataka ashindane na huyu mwenye anakula kuku na anakula fruit, hata mbele yako nani atapita? Unaget? Naweza taka pakwe na balances ka hizo. Sana kwanza area ya kusosi sana sana.
Yeah, 'cause dishi I think we dharau ile time tunajua tunaenda kuipata, but when you don't know where the next meal is coming from, inakuwaga ni tricky jo.
Yes. Mi hadi huwa hadi kusosi ndio imefanya ni reason style zingine. Unaona? Juu wenyewe tukikaa hivi yo. Tuko mtu tatu hivi, unapata tuna reason hata about idea fulani tunataka tu execute. Uko njaa, ule ako njaa, mimi ndio nimeshiba. We jua mimi ndio ndakuwa na idea noma noma.
Yeah.
Unaona, juu nimeshiba. Wewe bado utaanza kufikiria hata hiyo vibration tu ya njaa itamake hata idea zako zisikue noma.
'Cause hiyo nikumbusha kuna story moja nani alitupatia ilikuwa funny sana kali. Alikuwa anasema vile pia si mse wa Kayole kaa wewe, asema ati kuna time life ilikuwa ngumu kwao mpaka kuna usiku washaenda wakanunua Piriton ati ndio walale.
Ndio walale.
Juu tena huwezi lala tena ukiwa Kidale.
Yeah.
Utazunguka hapo mpaka uite Mungu na jina zote.
Lakini unajua pia ulalagi. Ile time unataka kulala hata uchape Piriton ngapi utalala. Piriton waga inakusaidia tu ile time maisha iko sawa. Maisha ikiwa ngumu jo, utaweka meza tu na bado utakuwa tu kwa rada.
Korada tu.
Yeah, unashinda jo ni aje jo. Yeah.
Mtu atameza hadi overdose.
We nja nini ishaifanya?
Njaa.
Ni time gani ulifeel ni kama umefika rock bottom juu ya njaa? 'Cause jua sasa wigi Africa tunakuwaga na ile the basics vitu kaa njaa.
Kuna siku sasa nishaika njaa. Mpaka nilikuwa na shake. Hadi best yangu ndio hukuja ananipikia uji. So hiyo time napatanga sasa kina buda na madha wamesha nini, wamezidi zidi dala. Sasa si mimi niko Maembeteri alafu niko solo. Hiyo transition hiyo sasa ati nikaana kaanga peke yangu leo mpaka yani niseme yenyewe mimi njaa nimekaa kwa life yangu yote. Lakini hiyo nakwambia ni ile significant.
Yeah, 'cause maparo wetu somehow they used to know at least we'd get one meal a day, si ndio?
Ni hiyo time fulani nilikuwa kina Mokoro sasa wameenda, sasa niko Kanairo peke yangu, sina wera, na try tu kuishi. Alafu bado unaona tena sikuwa na msee mwenye naweza enda kuomba kitu. Nilikanga njaa. Kwanza nikaenda kwa sister yangu wa kwanza, alikuwa anaishi Koma. Kunionea tu, umekuja kwa hii estate ukiwa mchafu aje, umekuja enda uoge kwanza, enda uoge.
Yeah.
Amenikemea na huko kwa genje.
Alikuwa anataka uoge kwake ama uoge mbali?
Nikuje nikiwa msafi huko ni Komarock, nimekuja Komarock nikiwa nakaaje. Unaona? Si nitoka naona we.
So ukaenda kuoga wapi?
Kwani naenda kuoga bado maji hata nitatoa wapi?
Maji unatafuta ni ya kukunywa, eh?
Na ndio maji kwanza ni ukafima ibe, bado unaibai. Nikaenda kwa mwingine tena wa Soweto, akaniambia nini? Wewe unaishi peke yako, peke yako. Unakosa kitu ya kukula. Sasa mkikuwa wawili, we toka, toka, toka hapa, toka hapa, toka hapa.
Huo ni mtasis bado?
Bado.
Eh.
Mi huenda kejani, mi hukaa. Sasa kuna best yangu fulani au kuanga na senke. Na hapo stage mi hukuwa nawachekesha mbaya juu sasa unajua nilikuwa naandika tu mistari before niende kuzipeleka kani. Nakuja kutest mtaani. Sasa si niko na watu wa senke hapo stage. Nakuja nawapigia mistari. Sasa wakashindwa, ai, hii wiki mzima basi hajakuja hapa. Ama ni msik. Sasa mtu mmoja tu akajitolea out of nowhere kukuja kucheki rada.
Yeah. Yeah.
Ananipata kejani manze natetemeka. Ananiuliza ni nini wewe ni msik? Namwambia nyewe mimi si msik, niko Kidale. Aya, kwani ni siku ngapi hujasosi? Siku mbili. Au nipikia uji. Au enda na bayunga hizi za kupima juu bado huko hawana kitu. Unga ya kupima saa hiyo kwanza quarter ni 25 bob.
Yeah, yeah.
Na bayunga ya kupima na sukari ya kinde, kuna sukari twingine tu kwa sachet.
Yeah. Damn.
Hiyo ni ya kikombe
Je.
Ghetto.
moja na ni hivyo na ni hivyo. Huwezi isave. Huku jana nipea. Nasikianga fine. After 2 hours ile njaa nasikia ni kama naweza kuladi chuma.
'Cause najuaga uji ufanyaga mtu asikie njaa.
'Cause uji ni appetizer.
Uji waga ni the worst thing inaweza kuhapenia. Yeah. So kadu.
Ai, nilirudi hapo stage sasa, si niko na mamistari. Uji sasa simenipea hiyo, naweza ongea hata naweza tembea hii kusheki na inaenda ikisubside. Nilienda hapo na mistari, nilianza kuwachapia, hebu sikieni mistari ya kwanza ua, ya pili ua, before ni yake ya tatu. Manze niko njaa. Labda mnichangie ni sosi kwanza ndo niendelee, nafaa kwenda. Jigusa faster faster, machuani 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 machuani, najipata niko na jill. Hiyo siku mi usosi hiyo jill yote. For the first time kukula 200 atago. Sijawahi kwa life yangu fish.
Ulikula nini? Oh, ulikula fish. Fish na sembe.
Nilikula fish na sembe. Kwanza ilikuwa 170, nikabaki bado tena na salasa ya uradi. Nilikuwa nasikia utamu. Hiyo ndo njaa yenyewe, mimi sitawahi isahau.
Yeah.
We, na ilikuwa ka Wednesday fulani, alafu Wednesday vile yuko siku refu. Nilikuwa nakula Thursday saa 10.
Ah, iza iza iza.
Nilikasikia.
Alafu kwanza pia imenikumbusha kuna hii story moja, unajuaga DNA msa Mr Banjuka alipost story ingine like on Monday. Story ilikuwa vile kuna wase walitry kumuibia nini, kumuibia simu, afu akashika msee mpaka wakachoma nduthi yake. Walishika hiyo nduthi wakaichoma. Hizi crime za simu zikwaje place ka Uyole?
Si mwenyewe usiwahi danganywa ati sijui uko na iPhone, sijui uko na nini, ati haiwezi songa. Ayo, yu enda kama imeenda. Yu enda kama imeenda.
'Cause wanaenda kuikatakata four parts, sindio?
Like naweza sema enyewe, unajua, sorry to say, but kuna wale watu ni kama mi wanata gavana inawala kuexist kwa society. Unaona, kama area yetu kuna watu tuligrow nao wamekuwa mastepa tangu tukue watoi hadi saa hii bado ni mastepa. Na si ati masanse wajui, si ati hawajaishi kwa, si ati hawajawahi ingia nini zanga, wameenda siku zote, lakini wanarudi tu, wanaendelea tu, wanaendelea tu. So unapata hadi wale ma upcoming, wale watoi wakigrow wanaona ai, nani si alishikwa si alirudi, ai, nani si alishikwa si ndio huyu. Unaona, na wenye warudingi ni wale wakubaki tu. Na huko tena watu wameshameza roho, uko njaa mpaka sasa. Ile kenye inakuja bana, wacha ikuje. Hata kama ni hiyo kifo nayo nayo. So naweza sema one ni hiyo laxity hiyo ya kuna watu wamekuwa hapo for long mpaka wanaku inspiration. Alafu tu ni njaa hiyo yenye nimekuambia. Maboi kupata form ni ngumu. Kama mimi yenyewe mi struggle, siwezi kudanganya hadi kuingia kwa maofisi. Like once tu wewe ni mghetto kuna ka stereotype fulani.
Yeah, najuaga.
Unaona, yeah, so yes, alafu pia dread.
Alafu pia dredi. Yeah.
So kuna ile resistance yenye iko high. So wase wa ghetto by the way wengi wetu hiyo resistance hiyo tu depress sana, because maybe wewe uko na will, uko na energy, uko na hiyo gut ya kufanya kitu fulani, hiyo oomph iko. But juu tu wewe ni mghetto, hautatoshea kwa ile space. Si hatutaki watu wanaongea kama wewe, si hatutaki watu wanavaa kama wewe. So unapatanga sisi most of us tunakuanga bitter. Tunakuanga bitter na life. Hata msee akikuja kufanyia wera, ile siku unamvuta ama ile siku mnakosana, anatoka na kisanga ingine mpaka unashindwa sasa na huyu alikuwa anakula tu thao tano. Hii kisanga yote ni ya nini? Ni juu unaonanga pia society ina encourage matrauma, yani ina encourage watu wa ghetto wa feel more less. Na kama we si mghetto ufeel uko less. Hadi msee mwenye si mghetto ukipatana naye, hata ukuwe muintelligent aje, unaona, yeye hata amini we ni muintelligent.
Yeah, atashindwa intelligence kwa nini kwa nini haija kutoka kwa poverty?
Kwani umetoa wapi?
Haija
Yeah.
Unapata.
uplift.
Like so ni ngumu. Ndio maana watu wa ghetto sometime wengi wanakuwaga tu wamekasirika. Juu hadi society hii vile inabeba msee imekukasirikia.
Yeah, 'cause hiyo story ya nani, hiyo story ya DNA ilinishtua jo. Alafu hii ilipata like I think earlier, like, I think ilikuwa last month ama, yeah, ilikuwa last month that is. Alipoteza pia kamera, aliibiwa kamera.
Aliibiwa kamera.
So ame have like a very rough, rough time, yeah. But saizi tunachikia at least phone ni at least kiasi ni safer than camera. So phone huitumiaje jo kwa matris? Inakuwaga uko rada kabisa. Kuwa na iPhone kwa matris ni tricky.
Mimi yenyewe mimi ni champe vile tu nakwambia. Na pia watu wamenizunguka pia ni machampe. Alafu mimi nimeishi Oyole. Hiyo base yako tutaijua. Unaona? Na tukikuja ujue ni kubiad, si ati si kuja na uzuri. Kila mtu atahara hiyo side, mpaka mtufanyie vile si tunataka.
Kuna mbogi.
Na vile tu nilikuwa nasema earlier, hatufanyi hizo juu hatujachoose hiyo path.
Yeah.
Mi kuna path mob za kuchoose, but hatujachoose hiyo path.
Yeah.
So mi watu mi ushoot nao. We juu hapo huwezi nyang'anya mtu kitu. Hapo watu wanajitambua kama mashetani. So hiyo pia inakuanga imenisaidia. Alafu pia ile kugrow huko imenisaidia juu hadi ukinichapia najua ni mtu wa base fulani. Alafu most of us juu tumegrow pamoja tena tunajua, tunajuana. Tunajua wale watu hara ni kina nani, wale watu piga hivi ni kina nani, wale watu hufanya hivi ni wa ile zabe.
Yeah.
Like tunapata tunajuana hivyo juu tumegrow huko. Najua waizi wa spare part za gari, watu wa simu, watu wa hao, watu wa hiyo style sasa.
Yeah, watu wa hao bado wako.
Makoto.
Unauliza.
Hiyo
Watu wa
Unaweza bebwa hadi ukidozi, unasema nini?
unaonaga ni riski jo, unaweza ingia.
Unabebwa hadi unaekwa hapo kwa floor. Unarauka unapata uko kwa vacant, vitu zilizidi.
Kwani ulikuwa umewekewa nini hiyo ndio?
Ai, hawakosangi maujanja. Kama kifuli inamwagika, wewe unaekewa kanki hapa, ukivuruta hewa ndani ni hivyo. Wewe ulishazima.
Na hiyo ni ghetto. Ghetto to ghetto. Hiyo ni riski jo.
Ni riski.
Because the reward.
Unazima, hawa inabebwa yote. Hadi na lori hapo chini. Juu sasa si tumekuona ukiingia, tunajua ni wewe ndio unapeana vitu, ukipanga vitu zingine ndani ya nyumba. Kumbe wewe ulishalala. Watu wanagutuka. Gutuka kama rada ni safi.
Juu mankol, niko na mankol wawili huko Oyole. Na every time nikienda kuvisit my cousins, kucheki mwizi ilikuwa tu ni kama vile unaweza cheki kanjo. As in ilikuwa kitu normal. Na unajua ule si ni nani? So unachekia anapotea, anavuka from plot to plot. Anapitia roof. Unajua makeja ziko karibu. Unaona tu anaepa tu juu.
But siku hizi naweza sema at least watu wanaweza ishi. Juu siku hizi unapata wale watu wanasanya tena, wale watu wanapiga mavisanga si maboi tena, ni mamdemu.
Yeah.
Yeah.
Kwani wewe hadi sahii Kenya ni kina nani wanapiga visanga? Ni mademu wangapi umesikia wamekuwa kwa ngori wamefanya mtu mbaya ama wamefanywa
Oh.
Oh.
mbaya? Unaona? Siku hizi zime translate zikakuwa sasa ni kwa marile.
Okay.
Maboi sasa wewe umesota, labda ukuwe tu mgondi ama ukuwe msanii. Bahati kama utakuwa na hiyo usanii itakuwa inakulipa. Otherwise, utakuwa tu msee wa kawaida wa kuingiza hizo maufala.
Oh, 'cause hata imenikumbusha kuna story Ian alikuwa ananipatia, sijui kuishaisikia, ati siku hizi madem ati mchele ni nini? Mchele ni P2. Ati apparently P2 ulifanyaga jo boy hawezi nyonji. Anashindwa kustedi. So watu wanakusetia P2, so anajua hata akienda naye kejani hakuna kitu to.
Hakuna vile huko.
Yeah. Nilikuwa namwambia jo atapata boy hatari jo ameze tu Viagra mbili.
Ile kitu ni noma.
Yeah, jo.
Antidote.
Yeah, jo. Antidote.
Ile yao ni noma. Mdemu wa mtaani akikupiga mchele juu yenyewe ni mchele ya ukweli. Hata hizo vitu. Kwanza hadi maji kama hii ukiekewa unasikia ina taste kahawa. Sawa. Hata unaweza shindwa, hii maji ina taste kahawa aje?
Na iko clear.
Ndio uitane, kumbe ushaikunywa.
Yeah.
Once tu umepiga ako ka taste ako tu ni hivyo. Wewe jua umezima.
Oh, hiyo moja tu imetosha. Si lazima tuichape.
Hainanga vitu mingi. Si lazima uchape chape. Hivyo once umeenda. Alafu sasa juu ni taste kama ya kahawa unaona na hii bia kwa nini? Bia gani? Ama hii bia si fiti. Hebu nipige ya mwisho ndo niko confirm. Yaani hiyo taste inafanya utake kuitake tena.
Confirm.
Kuiconfirm.
Confirm Sunday unazima. Yeah. Na ni interesting sana kusikia cause we make jokes mob sana juu ya sema ni ya Luta.
Majirani.
Au ichapagi?
Sichapaki.
Yeah. Ni interesting sana. Cause zako inamaanisha acting skills zako ziko.
Okay, as in vile nimekuambia, nimeact for long. Nimeact for long. Alafu characterization mimi ni mnoma. Hadi mimi feel tu online inani limit. Ni juu unaona online ukiestablish mimi ni hivyo, hivyo.
Character fulani.
So watu wanataka tu hiyo.
Yeah.
Unaona, but mimi ni versatile style yenye mimi hakuna character siwezi ingia. Hadi ukiangalia pia sana sana utaona nimezipiga, nimepiga Kinaijo, nimepiga Kimasai, nimepiga Mjaka fulani, nimepiga Mluya fulani. Yaani ni ukuwa nazo mob. Ni vile sasa naona hii nini online sitaki kupoteza.
Yeah. So inaweza kuwa hii for social media kuna hii, but I'm open to other roles and open to
But na feel but na feel inakuanga ime limit.
Juu role ya nini, but role ya nini pia ilikuwa bado Santos, eh?
Fulani.
Role ya Vioja bado ilikuwa tu boy wa mtaa.
Sasa hapo singe change jina.
Kwa boy wa mtaa bado.
Singe change jina juu hata vile walinipata huyo boy ndo alipata huyo Santos.
Yeah.
Sasa juu mlijua Santos hapa dilini na yeye, like msichange ati sijui aitwe nani nani. Alafu nilikuwa na filo watu wameshanijua tena, siwezi kubali kuchange jina ati juu ya kipindi.
Yeah, naelewa.
Ningeachana na hiyo kipindi.
Na ku nini, na kwa nini hauwakagi? Reason ni gani?
Ndio naweza sema reason tu ni hizo ma spirituality.
So ushaiwaka life yako yote mazi?
Hey, ai, nani hajawahi?
Yeah, okay.
Nilikuwa nachangamuka sana. Lakini sasa after zile matherapy bla bla bla, niliachanga.
Okay.
Niliachanga vitu mobe, like ilikuwa tu ni a certain U-turn. Kwa vitu most.
Kwani ilikuwa inakuaffectaje? Because kuna wasee naonaga they just have it for fun, alafu kuna watu ama wewe uliacha tu strictly because of spirituality, si ati ilikuwa ina affect your day to day?
Yes. Niliacha juu ya spirituality, alafu pia mabeste wangu wengi walikuwa wamededi huko mtaani juu ya kukata maji. Wengi, wengi, wengi. Tangu tu nikuwe mdogo. Tangu nikuwe class 5, kuna marefu. Sasa unajua hiyo nikiwa mtoi kuna matei zilikuwanga hizi za masachet, sijui ni kinde, sijui ni mbao, sijui nini. Unapata mko class 3 ama class 2 lakini mnasikia sijui nani wa class 5 alidedi.
Yeah.
Ama nani wa class 6 alidedi. Juu hizo vitu si zilikuwa kinde.
Watoi wakiwa small hivyo walikuwa nawaka?
Hadi saa hii kuna watu wako jaba. Hadi vile tunaongea kuna watu sahii wako Mangwariti saa hii.
Na ni watoi wako chuo, wako primo?
Of course, yes.
Sikucha pia nikitoka Coast. Jio time ilikuwa ni tumeenda season ya school holidays. Tukirudi sasa Nairobi, nikaona cheki tu ni chuo wamevaa school uniform, but kuna kabottle kanapita wakifunga macho.
Unacheza.
So unajua tu hiyo ni makali iko hapo ndani.
But unachiki ndio na guess ni seko. Achikila me primo.
No, zi ilikuwa primo. Yeah.
Oh.
Unajua pale ghetto uko exposed.
Wa.
Uko exposed na vitu mingi. Uko exposed na vitu mingi sana. Kama ni madingo unawaonanga ndiawa. Wakipiga hizo mamboka unaona ndiawa wanapiga. Kama ni mapoka unawaona ndiawa. Wakichotwa unaona wanachotwa hapa. Like hizi vitu zote unaziona first hand. Mzazi hawezi kuzuia. Ati usione hii usio, utaona whether you like it or not. Uko mtaani. Mtu akiingia pale akate maji mpaka anguke hapa utaona. Wale watu hujificha wakienda kubai mangwai utaona vile wao hujificha. Utajua hizo base za yani utajua base zote.
But
So like what else unaweza fanya nini ingine noma kama wale watu wanakusurround unaona wanadu hizo vitu. Unaona? Kama mimi hadi nilikuwaga nakula jaba time fulani hadi nikaona siwezi, hadi nikaachana tu nayo, hadi nilikuwa nimejiambia ama ni quit in public, lakini nika quit tu altogether. Why? Kuna siku sasa niko jaba, luta imefika kufika zimeripoti sawa. Mpaka tisho hadi nimetoa sasa najipepeta nayo, nimebaki na vest, niko kwa rodi. Kwanza jaba nimeifunga hapa, choki imefura hapa, nyuma tena ni manjugu zimefura, yani niko mbele mbele. Kidogo nimesikia dinga ya chuo imepiga hapo breki mbele yangu. Rrrr, nini watu wa chuo mwagika nje. Trrrr, Santos, Santos, Santos. What the
Mm.
Usikii niliimeza hadi.
Taxin. Ndio sichome.
Na ndio nisichome manze. Watu wa chuo wameshuka hiyo gari wote, wamekuja kunigotea. Mode hadi anijui. Ananiuliza wewe ni nani watoto wanakupenda hivyo? Ona.
Meno ziko green hiyo time.
Meno bana.
Kuzata umeze inakaa ni kama umetoka kutafuna sukuma wiki ro.
Bana. Nilionanga aibu, yani nilifeel aja, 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 aja. Siwezi taka siku ingine yoyote mtoto wa mtu yoyote anione nikiwa jaba, ama anione tu nikitumia kitu yoyote tu.
Yeah.
Aibu, aibu, aibu. Sasa hiyo ilikuwa siku ya kwanza.
Hiyo saa ilikuwa Oyole.
Siku ya pili pia the same case. Siku ya pili sasa niko base, sasa nimekaa na maboy. Sasa unajua base kuna vile mzinge inaweza kuwa hapa ama tunaweza kasirika. Tuseme keg. Sawa, ni majag majag, jag ni kaa 10. Na maboy wamezunguka, watu wako waluta na kukipass na kukipass. Kidogo ni mzazi ameshika watu wake wawili. Anakuja kuonyesha Santos. Aliona Santos akiingia hivi. Nasikia na hapo nje, tafadhali nionyesheni Santos aki, watoto wangu wanampenda, watoto wangu wanataka kumuona, please please.
Mimi penye niko jaba nimesweat kwanza, hizo makeki zimeshaanza kunitarukia hadi nashindwa what? Ati na watoto. Mwambie siko. Wamadha ni kina nani? Akina msikia akisema hayuko. So hizo incident mbili hizo zili exacerbate the situation, zili ni make me feel cool. I don't need to do these things because kuna watu wananiangalia.
Yeah, kuna watu wana look up to mimi.
Kuna wazazi wanataka watoi wao wanijue. Na hata mimi nikakuwa mzazi yenyewe, siwezi taka mtoi wangu akuwe rafiki yako wewe mtu wa mogoka mogoka na mangwaingwai na hizi ma.
Yeah.
So naweza sema hiyo job yangu pia ndio ime pia ni nipeleka kwa hizo.
So uliacha tu ile inaitwanga cold turkey, uliacha tu, si ati gradual uli.
Yes. Si ati grudge, si ati nini. Niliona tu kwa ile space niko sasa ni impossible.
Na hii time bado unaishi Oyole? Ulikam kuhamaje? Nini ilifanya ukahama? Was it ulikuwa unataka new environment ama ulihama tu juu ya kugrow?
Yes. Nilikuwa nataka new environment. Siwezi kaa in the same place na nikuwe na different decisions. So nilihama because of hiyo, sitaki watu wengi around. Sitaki place kuna wase wengi. Alafu nataka place naweza tembea hata na short, nikuwe free na hata na slippers. Huko Oyole sasa kila mtu ananijua. Sasa nimegrowia huko nini, huko sasa kila mtu ananijua.
Yeah.
Ndio maana nilishift pia. Na ile pia sasa kutaka kukaa place safi, unajua God amekupea some things like show hata appreciation kidogo, si ati kufinya ndio appreciation. So nikaona pia na appreciate Mwenyezi Mungu penye amenieka hiyo keja niko. Nilikuwa nataka kufeel mimi ni mse mwingine.
Yeah.
I am not my past. I am writing my future. So hizo pia zilichangia nihame.
Oh, okay. Na nini, relationship na mtoi iko ama haiko?
Hakuna.
O madhake amekublock kabisa? Oh.
Walienda hadi Singapore.
Oh, okay.
Hawako Kenya.
Ah, wife akamarika tena, yaani dem yako kamarika.
Mi hata sijui. Lakini na wish kukue hivyo. Namuombea hivyo. Azina.
Eko Singapore ni country poa sana, najua ni place poa ya mtoi kugrow, but alafu watoi wa siku hizi unajua atakam kukutafuta some point, which is good. Najua at some point unajua watoi grow anataka kujua buda ni nani. Alafu niko sure kuna siku moja mother atamwambia buda ndio ufanyaga hizi ujinga, alafu unajua yeye atabambika, atakuwa like buda ame, 'cause pia unajua umegrow, si ndio?
Nimegrow manze. Nimegrow. Kwani unadhani conversation ingeweza havivi? Wapi? Niko na mastress mingi bana. Nafikiria mangori zimenifuata tangu nikuwe mtoi mpaka saa hii naona haki ya Mungu kumanina. Mi nafaa kuja ngori na kila kitu.
Yeah.
Ai, sasa niko fiti ma. Ai. Hadi sitamani kurudi place nilikuwa.
Yeah. Ina make sense, ina make sense. Oh, okay.
Hadi sitamani.
Yeah.
But hiyo area yao mi kuanga tu nimeweka free like hadi mokoro pia huko anajua nini, uniambianga tu hiyo kitu. Ile siku mtoi atawai kufuata ama ile siku pata kuwa na need yako ya kuwajibika, wajibika.
Yeah.
Apart from that, be yourself. Like continue being.
Yeah, 'cause unajua, alafu wo blame, una blame migidem ama una take responsibility au kwa ile level uko unafaa kuwa hiyo time?
Yes. Yes. Alafu mi hushukuru sana juu yenyewe singepitia hizo vitu, singekuwa vile niko sahi.
Yeah.
Singewahi patana na kina Akothee, singewahi juana na kina Zidi, singewahi enda ile hosi, singewahi pata wera penye niko sahi. Hao watu wa meet sahi singewahi kuwa nao. Ni juu hiyo incident yani ilitrigger vitu mingi kuhappen.
Ikasaidia growth.
Yes, ikasaidia growth. Mi mpaka pande yangu mi husema mi kwangu naichukulia positive. Sana. Hata siwezi kuwa na beef na yeye, siwezi wekea lawama nini nini, niko clean kwa roho ile proper. Ni vile tu hatuwezi kaa pamoja.
Yeah, na understand 'cause hizi vitu zote zinakuwaga like part of growth.
Yes.
Alafu maybe at that point ye unajua nacheki mtoi, afu anacheki buda mtoi hana future, unajua. 'Cause unajua dem inabidigia gamble.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kuna kitu nilisikia nilifind ikiwa interesting sana, ati maboy tukiangalia dem si angalia past yake, mademu akituangalia waangalia future.
Yes.
Unaelewa?
Hadi miwambianga wase hiyo kitu.
So that's why
Bedhi hata dem akikwambia ati mimi niko na wewe hadi na hizo shida mimi ndakuwa na wewe, ni juu we ni potential.
Yeah, anaona unaweza grow.
Yes, nijue ni potential. Na hadi bado usipoactivate hiyo potential uanze kufogodha fogodha, utapaka bana.
Atajitoa. Na sisi pia ni past. Akwambia, oh, kuna siku jua nimegawia maboy 15. Tuko like, huyu si wangu, huyu si wife. Acheki. Yeah, so au inakuwaga ni
Hadi Chris Rock alishanipea hiyo logic, nilibambika sana ati mamdenge wakipata msee mniu akiintroduce kwa wadi mwingine au wadi mwingine uliza ngode, huyu mse wako au do kama ni boy nimepata mdenge naenda kuambia maboi wataniuliza tu swali moja, ni keki, ni keki, sema ni keki, lakini mdem ni au do kwa nini, like utatake care, uko na do ngapi, who are you, hiyo job unadu ni gani?
Yeah. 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 What are you bringing to the table?
Yes. So a man naonanga it's way way better to work on yourself, like kuwa na hiyo do, kuwa na hiyo nini yako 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 yako.
Yeah. Kuwa na hiyo growth. Okay.
At the end of the day hiyo ndo watu huangalia. People will never respect you, they'll respect your money. Mi najuanga hiyo hadi hawa watu huku sijui tunaonyesha heshima hakuna. Hiyo maganji zikitoka ndio utaona true colours zao watu.
Yeah. Okay, buda. Hey, mi nimeshukuru sana. Umekuwa nini true sana na ya hiyo journey, na ikikam to familia, funny enough, na wish in the future kuna siku moja utaniambia umeconnect na daughter yako, kuzaja pia waga ni poa kujua kule seed yako iko, but oja ni growth tu.
Hapo sawa.
Mtoi mwenyewe most probably atakutafuta, 'cause hiyo ni kitu pia inanijazz na watu wanazaliwa saizi wako na hiyo, wana look beyond kile maybe one parent amewaambia. 'Cause umechekika hiyo story umetupatia ya ule buda vile alitokwa na watoi wake. Haifai kuwa hivyo.
Haifai kwa hivyo. Unfortunately watu wengi hawana knowledge.
Yeah.
Watu wengi, hata mimi I came to notice most of the decisions I've made or the way my life is, it is courtesy of the traumatic reactions I had about my childhood.
Yeah.
Kama mimi naweza kuambia, unaona kwa life yangu tangu ni get where debate ndo nimekuwa na ile kitu naweza kuambia nakula daily tangu nikuje kwa hii dunia. Ile siku nimesema nimekula daily, yani bila kukosa hata siku moja, ni tangu niingie Wera Odibet last year June hadi leo sijawahi lala njaa. But tukitoa last year kwa hizi years zangu, naweza kuhesabia siku mingi za ubao. Unaona? So yani mi kuwa nimeappreciate, mi huona saa nimechange courtesy of ma 1 2 3, ma 1 2 3.
Oh, okay. Alafu nini, originally Shembeteng ilikuwa yenyu? Ni ya Oyole?
Original ni Oyole.
Oh, okay.
Ni Oyole, ni Oyole. Mi bedhi hata huko mtaani hakunanga ati naongea Sheng ati nini zi zi zi. Mi kwa msem different manze. Mi ni mdeep. Kwa kifupi, mi ni mdeep, mi ni mdeep. Unaona tena ukiwa mdeep ma friends wako watakuwa few because people hate the truth.
Yeah.
If you say the truth, they will hate you and eventually they will kill you.
Yeah.
Ndio maana unasikianga reality ni bitter mpaka lazima kukuwe na entertainers, lazima pakuwe na watu kama sisi.
Yeah.
Tutakuletea majokes hapo hata at least tucheke nini nini nini.
Ukweli through jokes.
Yes. But
So inakuwa ni bitter pill, but at least imeongezwa.
so in reality mi uko msee, mi ni mdeep style yenye. Kawe si mdeep hatuwezi kaa.
Yeah.
Hatuwezi medi. Hatuwezi medi.
Okay, buda. Mi nimeshukuru sana na umetuchanua sana kuzia mi hiyo story ya alcoholism ya watoi hiyo ni sad, 'cause mi najuaga mabuda zetu wali go through alcoholism, but saizi ukiniambia mtoi iko class 5, alafu kwanza sikukuuliza, so mkisikia bla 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 was in class 5 amedie of ni, I'm guessing ni alcohol poisoning, eh?
Ni sad, ni sad.
Class inaendelea tu ama chuo ina come together, mnasema
Ai, kwani mtadu?
Chuo by the way, chuo zu kwa fiti, chuo zu changa. Unaona chuo za ghetto, by the way mimi naweza big up chuo za ghetto sana. Because unapatanga inafikaga mali hadi Daros, unajua kuna ule msee sweta yake inakuwaga imeraruka ama trao yake. Yani hawa wasee mnakuja mnatosiwa hadi na mode. Salasa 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 salasa. Hii do yenye itatosha hata ikifika punch ama soine tunabaia nani short. Like sasa mimi hizo machuo mimi zipenda kata juu hizo. Hata mtu wetu tuseme amededi, chuo lazima watakuwekea token. Kama si fair ya kupeleka huyo mtoi kuzikwa, lazima watabai sanduku, like they'll be involved.
Hata sikuwa nauliza hivyo, nilikuwa nauliza ile design ya kuna measures walikuwa natumia zile za ku teach watoi ya kucurb hiyo problem.
Kukaba. Sasa naona kusikia shwari. Unajua hizo mimi hadi na believe hizo ni vitu tunafaa tumold watu wetu tukiwa kwa hao.
Yeah.
Before tuwaachilie kwa society. Juu society huko Kenya wanafanya, wana reflect zile vitu tuliwafunza. Pale chuo wenyewe watoi kusikia ni hard. Lakini kuna wenye wanaweza sikia wenyewe wamekuwa na malezi mazuri kutoka kwa wazazi. Si ati ghetto kila mtu tu kuanga tu mbaya. Watu wapoa ni wengi. Watu wapoa ni wengi. Ni vile hawezi sikika.
Okay. Yeah, so imekuwa ni episode 219. Tukimalizia wacha pia ni remind wase on December 16th kutakuwa na stand up comedy ya Rapcha, itakuwa ikihappen at Nairobi Cinema, si ndio? Gates open at 6:30 p.m. Early bird ni 1500 shillings only. Of course, itabidi Santos jo tutakurushia matikiti hivi at least ukuje. Kuzoe ni stand up kuja.
Inafaa mnirushie hadi hiyo show nikuje niwaue.
Yeah.
Inafaa mniweke hapo stage juu nditni nditni. Niwaletee za kizanga.
Wacha tutacheki hiyo story yani.
Bana.
Yeah, but hey, tunataka hii stand up igrow tena, unajua itafungulia watu kibao milango. Yeah, so make sure tumepatana leo usiku, vile
Yeah.
Bana.
tumesema, na ukitaka link to the tickets iko kwa description, si ndio?
Zombo.
Yeah. Tukimalizia ni 219 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Ekanene na wenye wanajifanya wanajua watajua wajui, na hiyo yenye wanajua watajua sio hiyo. Iko Nini na mwafu kadeiku kadeiku. Baba.